Siku ya jana Jumatatu ilitolewa hukumu ya kesi iliyokuwa inamuhusu mchezaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Bernard Morrison, iliyofunguliwa na waajiri wake wa zamani klabu ya Young African, huku kesi hiyo ambapo watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu, hasa mashabiki na wapenzi wa soka, juu ya sakata hilo linalohusu usajili wa mchezaji huyo kwenda klabu ya Simba, huku klabu ya Yanga wakidai bado ni mchezaji wao. Kesi hiyo ilitolewa na hukumu yake kupokelewa kwa hisia tofauti na mashabiki na wadau wa soka mbalimbali nchini Tanzania. Hata hivyo, baada ya hukumu hiyo iliyotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo CAS iliyoitaka klabu ya Yanga kumlipa kiungo huyo wa Simba Bernard Morrison kiasi cha shilingi milioni 12, na Yanga waliipokea na kukubaliana na matokeo hayo kutoka katika mahakama hiyo ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS. Kwa upande wa mchezaji huyo Bernard Morrison, baada ya hukumu hiyo aliandika kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram akiishukuru klabu ya Yanga ambao ndio watu pekee waliomleta nchini Tanzania chini ya kocha Lucy Eymael, na ujumbe wake ulisomeka kama hivi na nukuu: "Kuna mwanzo na mwisho wa kila kitu, hakuna kinachodumu milele. Tumekuwa tukisubiri kwa hamu hukumu iwe nzuri au mbaya, na mwisho umefika na kumaliza dukuduku. Nataka kila mmoja ajue jinsi gani nawashukuru klabu ya Yanga kwa kunipa nafasi ya kuvaa jezi yao. Hakuna mtu hapa mmoja Tanzania aliyenijua wala kunijali kuhusu kipaji changu hadi kocha Eymael aliponileta nicheze katika klabu ya Yanga. Asante sana kocha kwa kuniamini na kunifanya kuwa mchezaji mkubwa." Na kuna msemo Ghana unasema, dokta mbaya anayekupa huduma hadi dokta mzuri akafika anahitaji kupongezwa. Hata kama alikuwa mbaya alikufanya uwe hai hadi yule mzuri alipofika kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa hiyo rasmi naomba niseme na washukuru klabu ya Yanga na yeyote aliyenifanya nitabasamu na kunipenda nikiwa klabu ya Yanga, bila kusahau upendo wa mashabiki. Hivyo ndivyo alivyoandika kiungo huyo wa klabu ya Simba Bernard Morrison baada ya hukumu yake kutoka na kuonekana kwamba klabu hiyo ya Yanga wanahitajika kumlipa kiasi cha shilingi milioni 12. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.
Jamani! Jamani! Yo baba Malaika acha. Nimeshinda toka. Jamani! Jamani, sisi tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Oh. Jamani, nimeshinda. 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 Ah, toka. Nimeshinda. Nimeshinda. Nimeshinda.
Bernard Morrison! BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa, anakwenda kutambaa na kuambia nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo.